Naam, wakati abaho awali yote, naitwa Okelo Kevin na mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Tunaanza na taarifa ya uchukuzi hapa jijini. Muungano wa wahudumu wa magari ya uchukuzi umekashifu sana hatua ya kupigwa marufuku kwa magari ya uchukuzi wa umma kuingia katikati ya jiji la Nairobi. Kupitia mwenyekiti wao Simon Kimtai, muungano huu umetishia kuchukua hatua ambazo wanachama wanasema zitaridhisha wengi iwapo marufuku hayo hayataondolewa.
Maelfu ya watumizi wa magari ya uchukuzi wa umma yanayohudumu jijini Nairobi hii leo hawakuwa na budi ila kulazimika kutembea. Hii ni kufuatia ilani iliyotolewa siku ya Alhamis na Baraza la Jiji la Nairobi kupiga marufuku magari ya uchukuzi wa umma almaarufu matatu kutoka sehemu zote za jamhuri kuingia jijini. Huku wahudumu katika sekta ya uchukuzi sawa na abiria wakimwelekezea ghadhabu gavana wa Nairobi Mike Sonko kwa kutoa marufuku hiyo.
Tulikuwa tunafikiri hata hii itaimaliza, lakini ndio iko mbaya zaidi. Magari ni mingi kama saa hii na kuanga skondi kama ya saba, saa hii niko ya 4.
Kazi ile tunafanya tunafanyia town, watu wengi wanafanya town kweli. Na sasa ile kitu iko waangalie, waone vile wananchi watasaidika, kwa sababu ikiwa tulichaguana alafu tu tunateseka, sio mzuri.
Kwa wale wasiolielewa jiji hawakuwa na budi ila kujifunga vibwebwe na kutafuta vituo mbadala.
Sisi wote tujatoshana. Kwa nini tunateswa? Sasa hii inaenda mbali sana. Niko na mizigo, niko na watoto. Nimetupiwa na huku. Unaona? Nitabebewa na nini? Jamu ndio hiyo. Naenda mbali sana saa hizi.
Na mtego huu wa gavana Sonko haukumsaza yeyote, walemavu sawa na watu wenye mahitaji maalum wakilazimika kujikaza kisabuni kufika sehemu tofauti.
Nimetoka Huruma na ninaenda town. Sasa kitu ya kushangaza, wametuambia tunaletwa Ngara na tunaachwa Forest Road. Hiyo ni kutudhulumu.
Kama asubuhi nilibeba mama alikuwa na mimba. Sasa alikuwa ananiuliza ataenda na nini. Nikamwambia mi hata sisi sio kupenda kwetu, si unaona hata makarao wamejaa huku. Wanatuambia tushukishe watu turudi.
Wamiliki wa matatu nchini kwa kauli moja wamepinga madai ya gavana wa Nairobi Mike Sonko kuwa alishauriana nao kabla ya kuanza kutekeleza marufuku hiyo, huku wakitaka utekelezaji wa marufuku hiyo kusitishwa kabla hawajachukua hatua nyingine.
We ain't in support of this at all. As much as we would have wanted to have the decongesting of the city be done in a way that is acceptable. But this time, I believe it's been done in a way that is inhuman.
We have not been consulted, and we would like the decision that the county government gave to be rescinded forthwith.
There's also been lies being peddled by the county government, by the governor himself, that he consulted me, Mukabana, and Dickson Mbugua. We want to deny this in day broadlight. The governor has not consulted each one of us. It's very sad indeed to see a whole leader of the name of a governor peddling lies and making our names in a state that our members would question.
Seneta wa Nairobi Johnson Sakaja mapema hii leo alielekea mahakamani kupinga marufuku hiyo. Itakumbukwa kuwa mwezi wa 9 mwaka huu usimamizi wa kaunti ya Nairobi ulitoa agizo kwamba magari mawili tu ya chama kimoja cha ushirika kwa kimombo SACCO ndio yataruhusiwa kuingia jijini kwa wakati mmoja, agizo ambalo utekelezaji wake uligonga mwamba. Haya ndo matokeo ya hatua ya gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kupiga marufuku magari ya uchukuzi wa umma almaarufu matatu kuingia katikati ya jiji la Nairobi katika harakati za kupunguza msongamano wa magari. Je, ni jaribio lililofeli? Kelvin Ogome, KUTV.